Na mimi nashangaa hii Kenya, hata mtu mwenye hajawahi enda kanisa, hata Masai mwenye hajaenda shule, mwenye hajui kama Mungu yuko, ashaona ya kwamba Raila ashawin AU. Na hapa Kenya tuko na mapastors wengi na kuna mapastors ambayo hawajaona hiyo kitu. Kwa hivyo nyinyi kama washiriki muangalie hizo churches. Mwenye pastor mwenye hajaona kama Raila ataingia chairman wa AU, huyo si pastor wa ukweli, kwa sababu hiyo ni kitu hata Mbarambamba ameona. Sasa sijui kama Ole Sapit hajaona. Wewe ndio unanionyesha mada. Umejua mimi napiganga watu. Mimi hauta ni heckle, mimi nitakupiga. Kwa hivyo nasema hivi, mapastors wenye walienda kwa Raila wote ni mapastors wa ukweli. Na leo ndio tumejua watu wa Raila. Unajua si kama watu wa Raila, Raila alituambia ukinipenda nipende na watu wangu wote. Kwa hivyo ndio kwa maana mimi napenda Raila na napenda Ruto na napenda Gladys Wanga na leo pia napenda Sakaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule mtu mwenye pendi hii kanisa yetu, njia iko wazi, unaweza toka tu uingie kwa kanisa ingine. Point number 2, kwa hii mambo ya governor. Mimi sijawahi sikia ndugu yangu Babu Owino akisimama mahali akisema anataka kuangania kiti ya governor ya Nairobi. Mimi hii maneno nasikia tu Wakikuyu ndio wanasema ati Babu anafaa kusimama governor. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo wenye wako hapa na Waluhya na Wakisii, watu wa Western Nyanza. Nataka niwaambie kitu moja. Hao Wakikuyu tunawajua. Si ati hawapendagi Raila, hawapendi Wajaluo. And that's why sahi wanatuambia Babu aende asimame governor. Ndio hapa wapewe Muriithi. Muriithi akishawin hapa, huku pia unasikia wanasimamisha Gakuya. Na sahi baba amesimamisha nani? Sakaja. So baba amesimamisha Sakaja, Babu Owino pia amesimama. Inamaanisha kura za Raila ndio zinaenda kugawanyisha. Inamaanisha number 1 in population in Nairobi ni Kikuyu, followed by Luhyas, followed by Luo. So wa number 2 na number 3 wakishagawa kura, wamepea wengine, wamepea Sakaja, wengine wamepea Babu. Hamuoni kama Gakuya atapita? Ala, Babu akishaanguka mtampeleka wapi? Wachaneni na kijana wetu. Babu Owino si Kikuyu. Wacheni sisi kama Wajaluo tupange Babu. Ile siku yenye Babu atasema anataka kusimama governor, tutampea kura. Na kama hajasema, my friend, ati Wekundu anataka kutuambia mwenye anafaa kusimama governor. My friend, sisi saa hii, mimi hii ndio kwa maana saa hii na appreciate Ruto. Kwa sababu mimi naweza furahia hii Kenya. Na mimi siasa yangu nataka ikuwe ya ukabila. Nataka siasa yangu ikuwe ya ukabila. Na ukabila ndilifanya Ruto achukue Gachagua. Kwa sababu alijua Wakalenjin wako wengi na Wakikuyu wako wengi. Wewe unakataa ukabila hapa. Sasa hii ukabila nimefanya Ruto achukue Raila. Juu anajua Raila Wajaluo na Waluhya wako wengi, Wakalenjin wako wengi. Wewe tena unataka kurudi kwa Wakikuyu. Mimi napiga siasa ya ukabila. Na nasema hivi, kitu yoyote yenye Ruto anaweza fanya ili Mkikuyu alie, naweza fanyia birthday. Nawaambia ukweli, kitu yoyote yenye Ruto anaweza fanya ndio Kikuyu alie. Mimi nataka tu Raila akishapata AU, Raila akishapata tu AU, hakuna ndege yoyote ya kutoka Jomo Kenyatta International Airport yenye inabeba miraa, yenye inabeba jaba, yenye inabeba cabbage, waru, ati inaenda majuu. Hizo vitu zinakuwa zinauzwa Murang'a. Ndege za kuenda Addis Ababa zinakuwa zinabeba omena, vitu za maana. Vitu za maana. Kwa hivyo mimi nafurahia sana. Mimi nafurahia sana. Umejua saa hii mwizi ameshikwa Makende. Ruto ni president ya Kenya. Amefukuza Wakikuyu wote, saa hii wako kwa mlima. Kumbe mlima ni Rigathi Gachagua. Addis Ababa Raila ameshika. Kwa hivyo saa hii dunia mzima tumeshika. Hakuna mahali Kikuyu wanaingilia. Kwa hivyo mimi kama Ruto anaweza fanya 2027 ni celebrate kwa barabara ya kwamba Ruto amepita na Wakikuyu wanalia. Mimi kama business community, mimi kazi yangu ni vitu mbili tu. Ni kwenda kupigia Ruto kura na kukaa hapo tao na mawe tano.
Mimi nimemaliza kazi yangu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana William Samoei Ruto, ile njia yenye ambayo umepeleka Raila Amolo Odinga. Sasa hivi tunajua imebaki tu time kidogo Raila tangazwe. Mimi ningeomba Wakenya wenye wako na bibi, hii Valentine ya the same round, lala na suruali inapigwa kufuli mpaka Raila apate AU.
Yawa.
Raila akishapata AU, Raila akishapata AU, Wakikuyu wote mpaka wenye wanauza kahawa hapa wanadanganya Wamasai, wanadanganya Wakongo, wote warudishwe Mount Kenya. Mimi nitakuwa safe. Asanteni.
MCA Karen Ward 2027. Mr. Speaker, imebaki siku 4 matokeo itoke, na kama uko hapa na uko na bibi, usijaribu kulala na yeye.
Yawa.
Imebaki siku 4, funga. Na nakwambia free, mimi nakwambia free. Ukifanya blanda na nimekukataza, upee msichana mimba, atazaa kitu mtu hajaizaa.
Sasa mjibuti.
Atazaa kitu yenye mtu hajaizaa. Jaribu pea mtoto ya mtu mimba na nimekukataza. Juu hii ndio yetu ya mwisho.
Na risasi.
Hii ya Raila tutakula kitu ya mtu.
Risasi. Amolo.
Hii ya Raila, hii ndio yetu ya mwisho.
Tutaisha watu mara pili.
Hatuachi Raila anapata EU. Naambia free. Raundi hii ndio yetu.
Wakati
Omagoi. Hii mbele ya Mwenyezi Mungu hii
aliye juu
hii ya 2025 Raila Baba Jacob Baba bado siku 4,
Amolo one page, one page, 4 days to go, 4 days to go, 4 days to go, 4 days to go.
na tunasema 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 angagoi magita gogi ya uibege hii Omena agoe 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 agoe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, I almost 1 hour. I'm not happy, Mr. Speaker. Hii nasema tu free. Raila Amolo Odinga akipata EU, wacha nianze na sisi.
Baba
Sisi kama Wajaluo tutatoa tabia yenye tujaitoa.
Yawa.
Yaani Kiswahili nasema tabia fiche.
ile imefichwa,
Omosi Jakababa 1 hour. Karen Ward MCA Muganyi asaye wai sema kitu nimesema iko wapi?
mheshimiwa hata yuko
Ati bado ananiambia siende assembly, naenda MCA. Mimi nakuwa MCA upende usipende. Na kama utaki, kama unanipiga Karen Ward.
Na mimi ni PA.
The coming 2027 Siaya County, na watu wananipigia simu Mr. Speaker ya kwamba wanataka 2027 ifike haraka. Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Kuna kubembelezana. Direct tu. Nasikia watu wakisema hapa eti Raila akienda, Raila amesema ya kwamba Sakaja fanye nini? Sakaja ongoje tao, ongoje hii Nairobi. So nataka kuuliza hivi, kwani Nairobi?